Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu serikali kwa kile anachosema ni kutotilia maanani masuala ya wahadhiri wanaogoma kwa wiki tatu sasa. Akiwahutubia viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika makao makuu ya chama hicho, Kalonzo amesema serikali ya sasa imeharibu sekta ya elimu kwa kufanya masomo kuwa ghali zaidi. Aliandamana na baadhi ya wabunge wa chama hicho.
William Samoei Ruto alikuwa anapewa pesa ya boom. When he was in the university, the education was free, accommodation was free, chakula ilikuwa bure, hostel ilikuwa bure, na alikuwa anapewa pesa. Why is he harassing Kenyan students? Kutoka sasa ulisema wewe ni mtu unaangalia mambo ya hustler, angalia kwanza ya comrades.
Lecturers have not been paid because somebody somewhere at the apex of this nation, of this government, thinks that education should be given the last priority. The moment the lecturers are striking, these comrades are not getting the education that they came to get from various universities.
If you are taken to do engineering, you pay higher according to this funding model, correct? If you are going to do medicine, you pay even higher, correct? We are therefore now disadvantaging some of the brightest. To make it worse, some of our best minds in this country are university lecturers, university teachers. These are the dons. How do you get 10,000 of them to go demonstrating? Something has gone wrong.